Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, kuna picha yake hapa moja safi ambayo imeweza kupostiwa hapa, nadhani kipindi yupo Tanzania katika mwonekano fulani hivi amazing, amewaka, amewakika, amepoa. Kama kawaida yake amepoa, amepoa tena. Yes. Hapa bwana, hii ndo gari ambayo alipewa na Diamond Platnumz eti. Niangalie vizuri hapa. Sijui ndo hii, sijui sio hii. Sijui hapa. Hapa niko Bongo, alikuwa Bongo, hapa alikuwa Kenya. Kwa sasa hivi jamani yupo Kenya. Kwa hiyo hizi picha ambazo zinapostiwa hapa, sijui hapa alikuwa Bongo, sijui alikuwa Kenya. Kidada fulani hivi ambacho kiko safi. Nataka kuletea story, watu wanamfananisha Tanasha na Nai. Hii, watu wameweza kutoa boko kweli kweli. Wacha kufananisha baga na bumunda wewe. Wacha kufananisha private jet sijui na nini nini. Wacha kufananisha sijui nini. Yani kila mmoja ameongea lake ili mradi tu kutoa nyongo. Kila mmoja ameongea lake kuonesha amechukizwa na hicho kitu cha kumfananisha Tanasha mrembo kama Tanasha Donna Oketch pamoja na vitu vya ajabu. Watu wanamuita Nai ni mtu wa ajabu. Noma kweli kweli, ni mapenzi ya watu lakini mapenzi ya watu lakini wale ambao unakuta wanamkubali kweli kweli Tanasha, kuna watu wengine wanamkubali kweli kweli na Nai. Kwa hiyo kila mmoja ameongea lake. Nai sio kwamba hajapata mashabiki, amepata mashabiki. Amepata mashabiki. Watu wanasema Nai bwana ni hajawahi kufanya surgery. Tanasha kashawahi. Nai bwana sijui ni kuku wa kienyeji, Tanasha ameshakuwa kuku broiler. Watu wanamuita chotara kwa sababu tayari ameshachanganya kidogo na kasurgery kadogo ameweka ameshakafanya. Ya atasema kwamba for me I will just call you Tanasha Donna Oketch is a maximum beautiful woman with the complete qualities of a good woman, regards and respect to you. So hapa anasema kwamba kwake yeye Tanasha Donna Oketch anaweza akamuita ni mwanamke mwenye maximum beautiful with the complete qualities. Yani mtu mwenye uzuri uliopitiliza na mwenye sifa zilizokamilika. Rangi nzuri, bode safi, mwili fulani hivi amepanda, hajanenepa sana, safi, kila kitu kiko on point. Ya, ndo huyu hapa anamuita hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, you are so gorgeous Tanasha Donna Oketch, so beautiful cute. Mwingine pia akaja akasema Tanasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own a Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen, kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sasa kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kwelikweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sasa kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sasa kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch.
Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba oh, we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, kwa sababu kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Unaona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen, kwa sababu kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see. Yakaja akasema kwamba she is so pretty, kamtagi pale Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba mama NJ unaonekana kama una miaka 15 vile. Yakaja akasema kwamba so sweet.